Ni mara yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu kukutana na waandishi wa habari wengi hivi. Na bahati nzuri mimi natoka mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Sasa unaingia mkoa wa Mara. Ndugu waandishi wa habari, kazi mnayoifanya ni ngumu sana, sio kama watu wanavyojua. Na msife moyo. Na bahati nzuri mmemwona mkurugenzi wa mawasiliano na msemaji wa serikali anatoka miongoni mwenu. Sio kazi ndogo. Kwa maana hiyo serikali inawaamini sana. Kwa hiyo na mimi ninawaomba mjitahidi muwasaidie Watanzania kwa kutoa habari mbalimbali zinazogusa jamii. Mimi naitwa Mrida Mshota, mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania, na kama mnavyojua sekta yetu ya mifugo ina changamoto nyingi sana. Lakini tunashirikiana sana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuhakikishe kwamba changamoto hizi tunazitatua kadiri tunavyoweza. Changamoto kwa wananchi hatuwezi kumaliza kwa 100%, lakini sisi kama Chama cha Wafugaji Tanzania tunajitahidi sana kufanya kazi, lakini pia tunafanya kazi pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Kila mahala tunakwenda, na hata nikiwa Mara mimi waandishi wa habari na waitaga wanakuja. Na toka nipate nafasi hii nimejaribu kuzunguka zaidi ya mikoa 16. Na pale tunapokwenda lazima tunakutana na vyombo kama hivi. Lakini leo nimefurahi sana kuona hata watu ambao nilikuwa nawasikia tu kwenye taarifa kama kina huyu jamaa yangu huyu wa Kigoma mwenyekiti wenu, nilikuwa naona na wale wanaoripoti pale kuona muonaona sana, lakini leo nimemwona live na nashukuru kwa kunipa nafasi angalau dakika 5 niweze kusema. Lakini niseme tu kwamba ninaomba sana tushirikiane, tusaidiane, jamii pamoja na serikali tushirikiane, tuhakikishe gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Nyinyi ndio wenye kuhakikisha swala la maendeleo linafanyika, kwa sababu mnapotoa taarifa, mnapoona jamii au serikali inafanya kazi nzuri, nyinyi ndio mnaotoa taarifa. Mimi sitaki niseme mengi sana, lakini kwa upande wangu wa chama cha wafugaji sisi tunaomba pale ambapo panahitajika tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuhakikishe gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Lakini tu mwenyekiti, na mimi nisitoke hapa bure. Nimeona watu wamekaa wapo wengi, na mimi nitachangia hata kreti 10 ya soda wanywe. Itakuwa ni jambo la ajabu kabisa. Mwenyekiti wa wafugaji Tanzania tuna ng'ombe milioni 36 na kuja napiga piga tu maneno na ondoka hivi. Hata waandishi wa habari watasema huyu jamaa huyu mzushi tu. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, naomba tena nikukabidhi hizi hela. Na hao watu wanywe soda kreti 10 shilingi ngapi?
100,000.
100,000? Sawa, haya.
Kreti 10 100,000.
Sasa mzee, mimi nakupa 100,000. Wahakikisha hao watu wanakunywa soda vizuri. Jamani, mimi niwatakie kikao chema, lakini na mimi siku nikiwa na mkutano mwezi wa Januari nitakuwa na uchaguzi. Nataka nitetee kiti changu, sijui lakini nitawakaribisha.